After kuzika Raila, Winnie Odinga alikuwa active kwa siasa sana akimcriticize Mheshimiwa Oburu Odinga mwenye ni babake. Lakini sasa tumuoni kwa siasa. Inaweza kuwa labda alizimwa na family walimwambia atulie ama what's going on?
Hata huyu ni Winnie Sifuna, Babu Owino, these people wakakaa tu pamoja hivi na wakuja wapatane na One Term Movement kina Ndindi Nyoro, eh? Wakuja wapatane na Melvin Aoko, huyu mwenye nasikia wanatisha tisha 24/7. These people wapatane na kina Akothee, kina Eric Omondi, eh? Nairobi inaweza ng'ara. Wachana na huyu mwenye ako hapa Lang'ata anaitwa sijui Jalang. Huyu ni content creator. Hata naomba Abbas akiweza, Abbas huyu ni MCA. Abbas anyoroshe hii ng'ombe mapema iende home. This one is just a content creator. Huyu si mheshimiwa na alipewa bahati mbaya. Si kuchaguliwa, bahati mbaya. Na unajua mwenye alikuwa anawapatia saa hii ako chini amepumzika.
Lakini Jalango ni mchapakazi ndugu yangu.
Anachapa kazi gani?
Hata
Ni kazi gani? Ni kazi gani anachapa? Abbas siku zote Abbas.
Kuna miradi za barabara.
Miradi gani? Unapata vitu zikiendelea ni kama Ruto sasa hivi venye anaendelesha affordable house. Kwani Uhuru hakuwa anatengeneza affordable house? Ha?
Aya, Godha, tukirudi huku one term. Unajua sasa tumeona Gachagua na Matiang'i ni kama waongei lugha moja. Nyinyi mko side gani? Kwa nini opposition iko divided?
Gachagua na Matiang'i. Mimi nataka mjue kuna kitu inaitwa One Term Movement na inakuja. You wait, we announce the president. Kila mtu, mimi niko One Term Movement.
Wewe uko side ya Matiang'i ama side ya Gachagua?
Ni babu kwa sababu babu siku zote. I love that man for free.
Lakini Godha, si mnataka mtu mwenye anataka kutoa Ruto.
Yes.
Sasa msiposupport Eliud Owalo na niende ametangaza peke yake Luo.
Sasa Eliud Owalo nani atasupport Eliud Owalo?
Sasa mnaenda kusupport nani?
Eliud Owalo nani atamsupport asku? Mimi nimeomba Mungu Oburu kwa age yako kwa sahi babangu, na juu heshima pia tunakupatia hata kama huwezi bonga, but for a leader we can see leader in you. What you should do as now because time is running. Itafika time tutakuwa tumefix pale, kuja pale kwenye chama cha One Term Movement upewe flag bearer ya One Term, tukupatie President of Republic of Kenya. Hiyo tu ndio naweza omba Oburu, lakini uking'evi hapo Ruto atawapanga, atawapangua, baadaye mtabaki tu hapo mking'evya. Na yeye akikuja two term, Ruto akiingia two term, I'm telling Luos, Ruto akiingia two term almost one hour, mna Gaucho, msipoingia kwa barabara na sufuria isiwe mamangu mzazi, nitatembea uchi. Ruto akiingia two term, this one I'm telling you for free. Gaucho almost one hour. Ruto akiingia two term vile mnaimba na mdomo na Omosh uko jiva Jacaranda hapa. Hey, mamangu mzazi, mtatembea na masufuria na Kikuyu hautaona Kikuyu kwa barabara. Nyinyi ndio mtakanja. Imbeni two term. Imba kabisa. Two term, hata nimewasupport imbeni two term, two term. Wache huyo mtu aingie ndio mtajua huyo ni mnyama. Kama ni Kikuyu hakumpea kura. Kikuyu vote for how many percentage alipatia William Ruto? And saa hii anaita Kikuyu kama nani? Jana alikuwa Nyeri County. Isi, kama sasa mnataka kujua mnabeba wajinga. Jana alikuwa Nyeri County. Aliongea nini? What Ruto said? Wale wajinga mnadhani wale wajinga. Hey, unaitwa mjinga na hujapiga kura.
Sasa misquoting.
Sasa kuwa tuna akili. Just have brain. Na hakuna mjinga aliita Wajaluo wajinga. That is something that is there. Hakuna mjinga mwingine aliita. Wale wajinga wakumpea. So wacha deal na usahii unapakwa mafuta. Na mimi hata kitu nashangaa in Siaya County tuko tu na county moja ambayo ni Homa Bay ambayo Ruto anang'arishanga. Hizi zingine zinakuanga kamwe risk. No problem. Nyi wait two term, two term, two term. Mnadhani imebaki how long? Sasa we are counting month and days. Not year. Month and day. They will see fire without smoke.
Godha Mgothe, niko na swali lingine.
Yes, bro.
Godha Mgothe, tumemwona Winnie Odinga after kuzika Raila.
Ask.
Winnie Odinga alikuwa active kwa siasa sana akimcriticize Mheshimiwa Oburu Odinga mwenye ni babake. Lakini sasa tumuoni kwa siasa. Inaweza kuwa labda alizimwa na family walimwambia atulie ama what's going on?
At a time you come and chill, huh? If you need a better life, you come and chill and you wait for it to come. 2027 is not far. Hakuna kitu Winnie ana na hakuna kitu Winnie anataka. So kama nyinyi mnaona Winnie amenyamaza, there's any problem with Winnie, Winnie knows what he want in life. Na Winnie ni mtu anaweza simama na kuwe leader somewhere if he want. Ule si mtu betrayer na ule si mtu wa tamaa. Unajua he respect the older of mzae na mama yake. Lakini what you supposed to know that Winnie pia akisimama, huyu ni Winnie Sifuna, Babu Owino, these people wakakaa tu pamoja hivi na wakuja wapatane na One Term Movement kina Ndindi Nyoro, eh? Wakuja wapatane na Melvin Aoko, huyu mwenye nasikia wanatisha tisha 24/7. These people wapatane na kina Akothee, kina Eric Omondi, eh? Nairobi inaweza ng'ara. Wachana na huyu mwenye ako hapa Lang'ata anaitwa sijui Jalang. Huyu ni content creator. Hata naomba Abbas akiweza, Abbas huyu ni MCA. Abbas anyoroshe hii ng'ombe mapema iende home. This one is just a content creator. Huyu si mheshimiwa na alipewa bahati mbaya. Si kuchaguliwa, bahati mbaya.
Na unajua mwenye alikuwa anawapatia saa hii ako chini amepumzika.
Lakini Jalango ni mchapakazi, ndugu yangu.
Anachapa kazi gani?
Hata
Ni kazi gani? Ni kazi gani anachapa? Abbas siku zote, Abbas.
Kuna miradi za barabara.
Miradi gani? Unapata vitu zikiendelea ni kama Ruto sasa hivi venye anaendelesha affordable house. Kwani Uhuru hakuwa anatengeneza affordable house? Ha?
Aya, Godha, tukirudi huku one term. Unajua sasa tumeona Gachagua na Matiang'i ni kama waongei lugha moja. Nyinyi mko side gani? Kwa nini opposition iko divided?
Gachagua na Matiang'i. Mimi nataka mjue kuna kitu inaitwa one term movement na inakuja. You wait, we announce the president. Kila mtu, mimi niko one term movement.
Wewe uko side ya Matiang'i ama side ya Gachagua?
Niko sikia to the word, what am I saying? Niko one term movement. One term movement imebeba watu wote, Gen Z, opposition, term movement. So there, they'll sit down together as a family, they'll choose the leader. Then the leader is coming 2027. I'm just telling you this for free. We won't announce the leader until we announce the party and we announce the leader. So wait.
Na unaweza sema aje Godha kuhusu historia? Siku hizi Gachagua akifanya meeting Mount Kenya tunaona goons wanatumwa kwake wanamuattack, lakini kwa nini unaweza react aje kwa hiyo?
Nimekuambia we don't have government. Hii government tuko nayo ni ya Sangwenya.
Angalia unasema ni stage management.
Hatuna government, wacha stage management. Mtu anaweza piga politics zake, aende mahali kwa podium apewe na apewe security. This security is to protect this person. Akimaliza, he go where? Aende home in peaceful. Lakini because Ruto anaonanga ni kama these people wakinyakua ground watakuwa na wanamaliza, which is not. Ruto is just a coward. Ni muoga. Akienda kila mahali pesa. Akienda, bro, utamaliza pesa kwa bank na utaona tu hiyo one term movement.
Ni empowerment ya youth bwana.
Wana empower ni nimekuambia empower ni time Ruto amesimama kwa podium hivi imeingia na anachaguanga wetu wanajua wenye anajua aenda chukue Njeri mwenye ashapatia hiyo 20,000, aenda chukue pale Kamau wenye ashapia 20,000, alafu asimame kwa podium na mic imeingia hiyo 20,000, alafu Njeri atoke huko juu ashale pigwa yake ati watu 2000 na watu 2000 saizi wanalia huko nyuma, ni venye hawezi lia juu security iko ati hiyo watu 20 na mimi sioni ni apply nini?
Mbona wewe huja apply Godha? Mbona wewe huja apply hiyo pesa?
Vitu za Ruto siwezi apply. Hata hizo shares sinanga.
Hiyo ni pesa ya bure, si loan ya kurudisha.
Ya bure ya nini? Tangu nikule Hustler Fund niliacha story yake juu hata hizo ni kama laana. Ukiweka kwa simu unakuwa na deni mpaka KCB. Vitu zote zinatoka kwa Ruto ni laana na ni pesa hizi kusaidia in future. Juu sasa niliona watu wakichapana hapa mangumi. Pa pa juu ya 1 million. Na mtu anachukua anatoka huko na 1 million anawapea na yeye anatengeneza trillions na ninyi. Naye nyinyi mnaboeka kama makuku. Ah, mpaka Mosha anatoa rungu anataka kutoa hata ulimi nje. What for? What for surely?
Goda.
Na hiyo 1 million si ni yeye amepewa, wamepewa jukwaa yote. Mko watu wangapi pale Jacaranda? My friend, nyinyi mwache kufuliwa bwana. This government, let this government not fooling you.
Lakini ni pesa kusaidia vijana juu pia tumeona leo Oketch Salah ametoa pale Lang'ata Kamkunji.
Nani kusaidia vijana? Atowangi pesa, hata Ruto mwenyewe tumangi Oketch Salah.
Ametoa 2 million
Ametoa tu.
Oketch mwenyewe Ruto amtumangi aende apeane pesa.
Kibra na Lang'ata.
Hii ni kuonesha nini? Kuonesha ufame. Bosi nafanya kazi. I'm doing the work. Hakuna mtu watuma. These people, they are just there to sell William Ruto, which it can't happen. Wacha atoe million, atoe 300 trillion, whatever. Ruto ametengeneza billions ngapi na sisi? Mtu mpaka siku hizi amekuwa content creator akitoka State House. I'm welcome you speed. Surely, a full president of Republic of Kenya. If you are a content creator, then tell us. We know, Ruto, you are a content creator. Mtu anatoka na simu ati tena amekaa tu vizuri kwa kiti mpaka anajirecord ati I'm supporting IShowSpeed. I don't know kama kuna minister kwa hii government ama kuna ma content creator who's supposed to do that.
Anamkaribisha Kenya.
Content creator, yaani unakula tax mpaka ya content creator. Ruto surely. Hii ni laana, lakini all in all what we are saying that Mungu abariki Kenya yetu na tuombe 2027 ikifika, know the good leader, know the person you are going to vote. Don't just vote for anybody.
Godha, labda swali langu inahusu Sifuna. Tumeona Sifuna, maybe tufununu tunasema kwamba ameji align sana na Uhuru Kenyatta na kuna possibility ya yeye kuvuta uvumi ya ODM pande ya Uhuru Kenyatta, ndio hapo 2027 waform coalition waweze kutoa Ruto kwa kiti. Inaweza kuwa hiyo ni ukweli, ndio maana tunaona vurugu.
Ruto anaenda home. Mnajua hamjui karate zinapigwa kwa ground. Ruto anaenda home. Ruto ako tu na pesa. Ruto hana mdomo. Hii mdomo unajua ile tamu tamu ya pesa tushamjua nao. We know Ruto is talking about money and we already know. Sasa hii hakuna ile nini atakuja tuchoche na pesa akikuja nayo tutakula. If hata Oketch hajawaletea pesa. Hata media nyinyi mnafaa sasa hata mkuwe na registration, mwambie Oketch hizi media zetu tunatumia energy, we are using data, We are using power banks and we don't have even the phones. Si haziko poa. Ili Oketch pia ajulikane to the world ni nyinyi mnafanya fanya nini? Ajulikane. Akikuja aikange yenyu kando kama hata 500,000 mnagawana so. Juu hamkwangi wengi watu wa podium, lakini mnafanya mtu aende to the world. So nyinyi pia mnafaa mulie shida. Watu wa podium wote, content creator, watu wa media, hao wenye wanachukua news. Sasa hii hata mnafaa hizi vitu zao watu msiekake kwa news kama mjalipwa. You should be paid because you are doing a good job.
Godha, nikuulize, kwa nini pesa ya Oketch Salah unapinga na Sifuna pia anapewa pesa na Uhuru Kenyatta haribu ODM na hiyo umpingi?
Sasa nitapinga kitu sijaona. Wewe umeona nani akipeana pesa ati Uhuru Ruto?
Anakula peke yake, kila mtu anaona Uhuru.
Hizi imeletwa na Oketch Salah na tumeona. We ameletea nani? Sifuna ameleta pesa akapea nani hapa?
Lakini Sifuna anaonekana kusoma nani za Uhuru kila saa.
Wacha ni kusema kitu hamjaona, semeni kitu mmeona. Hii Oketch imekuja, Ruto alimtuma.
Kuna rumors ndugu yangu, Sifuna anapewa pesa na Uhuru Kenyatta.
Mnaona wapi?
Junet,
Wacheni rumors bwana. Tunataka vitu tunaona face to face.
Junet Mohamed aliexpose.
Tunataka kuona, wachana wenye wanaongea wenye wivu. Nakwambianga those people who are yani watu wako tu na chuki tu for no resources. Let's talk something that we are watching. Oketch alileta 1 million. Kila mtu alikuwa eyewitness.
we Godha, Uhuru anatafuta nini kwa ODM akipitia Sifuna?
Iko sawa, nunua ODM, hata ODM hakuna. Ananunua yeye, ananunua party ya Sifuna. Si Sifuna ni ODM. Ananunua party ya Sifuna. Si nimekwambia si ODM iliisha tangu baba kufe. Kila mtu ako na party yake. Ama bado nirudie kitu nilisema. Nilikwambia Orange ni Oburu Odinga, D ni ya huyu mdomo Junet, Movement walipatia madam. Sasa huyu ni huyu ana collect.
Haya.
Kole?
Akina Junet na Wanga wakiuzia Ruto ni mbaya, lakini nani Sifuna akiuzia Uhuru sio mbaya.
Unajua inalingana unauzia nani? Una mwenye unauzia ulipigia kura? Mwenye unauzia ulipigia kura? Uhuru na Sifuna walikuwa pamoja, true or false?
Hiyo iliisha. Si pia Ruto na baba alikuwa pamoja kitambo.
Alafu wacha kusema iliisha. Wapi? Wewe ulisikia wapi?
Si Ruto alikuwa ODM.
Ulisikia sasa vitu za 19 na tunaongelea vitu za juzi. Hii haijaisha hata haijakaa sana. Wewe unaongelea vitu za 19. We are not talking about 19, we are talking something that is now happening. Uhuru Kenyatta and Sifuna, their brotherhood. Those are movement ile ilikuwa inaitwa Azimio. Na huyu alikuwa Azimio, huyu si alikuwa UDA. Nani alipigia? Hata Sifuna, hata Uhuru Kenyatta alipigia huyo ng'ombe. Haikupigiwa. Hii wachana, mimi hata nachukia. Kama kuna mtu nachukia kwa hii Kenya, huyu ni Gaucho. Huyu anajiita nani? William Samoei Ruto Kasongo. Mwingine anaitwa huyu mwenye alienda jana akabomoa nyumba yenyewe, as if ni kama amekuwa mchawi wa usiku.
Murkomen.
Huyu anaitwa Murkomen. These people I really hate them with full. Sudi nilikuwa namchukia, lakini nowadays I can love Sudi because haongei sana. Lakini mtu anafanya vitendo anakana afanyi. Mtu unatoka na suti unaenda kubomoa nyumba ya mwenzako. Na hii nyumba imeandikwa Kamau hapo, imeandikwa Sang hapo, hapo imeandikwa Wafula. Surely mnadhani mkifanya hivyo wakubwa mnafanyianga nani?
Lakini hiyo
Amfanyiangi Mama Tiangi, mnafanyia wenye wameajiriwa.
Godha wanasema hiyo shamba inafaa kujengwa reli yenye itatoka Nyayo Stadium mpaka ile Raila Odinga ile Talanta.
Na sasa kama inataka kufanywa is a must waifanye usiku, waharibu.
Kwa nini sitoe njia ya ijengwe?
Magari ngapi zimeharibu hapo? Zimeharibiwa pale. Matx umeona ni ngapi zimefinywa? If you do something you think twice. That's why nimekwambia government ikiisha tu pap, minister karibu wote waingie Mathare. Sasa wala amewalo and sahii anataka president. If you want to know these people, they are out of their senses. Hawa watu wakimaliza waende Mathare wakapimwe wote mpaka Kasongo. Kasongo naye afaa kuenda India. India ndio mzuri na yeye.
Haya Godha niko.